Na nikienda mambo ya Sifuna, mambo ya one term, mambo ya two term, sisi tuko two term. Mimi kama Kevin Aluor niko two term na one term hawajanipatia reason enough ya kuwafuata. Ruto ndio huyo anajenga ndara inatoka hapa Rironi mpaka Malaba. SGR nikipanda Mombasa nastampiwa passport ya kuingia Uganda kuona warembo Kampala. Hiyo ni ajenda. Hapo ukiangalia mtu ananiambia mimi ndio akiani ang'oa na hana hata choo Nairobi yenye amekata ile ribbon kusema nime launch choo. Guys, hizi upepo za kina kama Kebaso, hizi ni upepo tu ya hii miti ya miwa inawaka alafu inaenda. Wacha nikwambie, ile siku atasema huyu ndio anasimama na Ruto, kitaeleweka. Utaona binadamu wanaenda wapi, utaona Wakenya wameenda wapi. Mimi na support Ruto. Ruto alisimama na baba, na saa hizi hakuna mwenye anaweza niambia nisimame against Ruto, because if they really loved Luos, if they want Luos votes, ni nini walikosa kutupatia kiti? Ni nini walikosa kupatia baba kiti? Tunajua kura ya Kenya hakuna yenye ishawaipitisha rais. Uhuru alikuwa na everything in his possession kusema baba akuwe rais, lakini akamchezea akamchezea, akamaliza, akasema nitapeana kiti kwa roho mkunjufu. Kiti gani ya Kenya yenye inachukuliwa ya urais na kura? So tusichezeane sisi kama Wajaluo tunaenda na Ruto mpaka tamati, na mtu asituchezee. Ikiwa ni ya Wajaluo ni mbaya, ikiwa ni ya Wakikuyu ni mzuri. Wacha tutengeze barabara, tulete. Kama ni ng'ombe tutaleta Nairobi, kama ni maragwe tutaleta Nairobi fast, na samaki ya Wajaluo itatoka Kisumu, Homa Bay, Rusinga mpaka Nairobi, only 3 hours. Tusichezeane bwana, otherwise Mungu awabariki. Na pale Mombasa nisisahau Machele, funga virago, Lulu anakuja. Lulu amefika, tunangoja kumwapisha Mama Lulu. Lulu ya jamii, tunaona mama anafanya kazi kushinda miaka zako zenye umekuwa kwa ubunge wa Mvita. Na hao wengine wenye wanapiga porojo Mombasa, gavana ni Abdulswamad Sharif Nasir, na hiyo kama ni mbaya itakuwa mbaya zaidi. Asanteni.
Asante sana, honorable member. Bunge.
Nikienda kwa hii mada ya shule, hatutalaumu mtu yoyote, but elimu ya bure, elimu ya bure imefanya watoto wamekuwa sijui I know my rights. Mtoto anaweza choma shule na anajua is under age, hakuna mahali atapelekwa. That is very wrong. Generation ya after sisi tuko na kina nani jameni? Watoto hawataki kusoma. Juzi tu wazazi wamelipa karo, sahii wanarudi nyumbani fine, kila mtu atapigwa 30,000 30,000 ya kusoma shule. Mzazi atatoa wapi 30,000 jameni? So mi nasema Minister of Education, rudisha viboko shuleni.
Kabisa. Hapo.
Mtoto lazima nyoroshwe.
Kabisa.
Mtoto ati mwalimu akimchapa anaweza mfunga. Very wrong. Sisi si wazungu bwana, sisi ni Waafrika na tuko na desturi yetu. Mtoto ni wa jamii, ambaye mtoto wa huyu naweza mpiga, mtoto wa yule naweza mpiga akikosea, lakini hapa mtoto akikosea shuleni, I know my right, mwalimu hawezi mguza. Mkunje angali mbichi, mkunje angali mbichi, otherwise we don't have a nation with the next generation of these Gen Zs.